Haya, msikilizaji, miongoni mwa mengi utasikia Umoja wa Ulaya umesema leo unaendelea kufanyia kazi makubaliano mapya ya Brexit. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania ametoa onyo kali kuhusu vurugu za wakati wa uchaguzi.
Bahati nzuri wengi wao ambao wanataka kufanya huu uhalifu tuna majina yao, tunajua tutawapata wapi, tutawashughulikia.
Na hapo hapo Tanzania, lakini katika eneo la mpakani kati ya Tanzania na Msumbiji,
Walivyovamia walikuwa wanapiga risasi za moto, choma nyumba moto, wameteka watu. Miongoni mwa hao waliotekwa wengine ni ndugu zangu mimi, hawajulikani waliko, watoto babangu mdogo.
Watu kadha wanaelezwa kuuawa huko. Mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania Simon Sirro ametoa onyo kali akisema jeshi hilo limegundua kuwepo kwa baadhi ya vyama vya siasa vinavyotaka kuvuruga uchaguzi mkuu ujao. Amesema katika baadhi ya maeneo ikiwemo lile la Tarime mkoani Mara kuna baadhi ya wanaoandaa makundi ya vijana kwa lengo hilo hilo la kutaka kuona kwamba uchaguzi huo hauendi salama. George Njogopa na taarifa hiyo.
Bila kuwataja wanasiasa hao au makundi hayo ya vijana, IGP Sirro amesema jeshi lake linafahamu fika wale wote walioko nyuma ya vitendo hivyo, na ameonya kwamba watashughulikia hata kabla ya uchaguzi wenyewe utakaofanyika Oktoba 28. Amesema makundi hayo yanahusisha pia vijana kutoka nchi jirani ambao wanaandalia kwenda kufanya fujo katika baadhi ya maeneo ili kutibua shughuli za uchaguzi.
Maomba au wanasiasa wasiwatumie vijana wetu vibaya. Wakati mwingine kijana unakutana ana njaa, basi anamtumia kwa njaa yake, anampa shilingi 5,000 alafu anafanya fujo.
Mbali ya kutoa onyo hilo kwa makundi hayo, IGP Sirro ameeleza jinsi jeshi hilo lilivyo tayari katika kuelekea uchaguzi mkuu, akisema limejipanga kukabiliana na hali yote korofi inayoweza kujitokeza. Jeshi hilo ambalo wakati mwingine limekuwa likitupiwa lawama na baadhi ya vyama vya upinzani limepanga kusambaza askari wake katika maeneo yote ya uchaguzi, na IGP Sirro anasema kwenye maeneo ambayo yanatiliwa shaka kiwango cha askari watakaosambazwa kitaongezwa maradufu.
Kuna baadhi ya vyama kwa kweli ukiangalia, wanataka kuwa na vurugu ili uchaguzi usifanyike. Wana ajenda ya kuwa na vurugu ili uchaguzi usifanyike, lakini tumejipanga vizuri, na ndio maana wakijaribu kupanga makundi fulani fulani tunayakamata na tunaendelea kuyakamata. Bahati nzuri wengi wao ambao wanataka kufanya huu uhalifu tuna majina yao, tunajua tutawapata wapi, tutawashughulikia kabla ya uchaguzi.
Katika hatua nyingine, balozi wa Marekani nchini Dr. Donald Wright amemaliza kukutana na viongozi wote wa vyama vya siasa ikiwemo wagombea kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu uchaguzi mkuu. Amekuwa akikutana nao kwenye nyakati tofauti, na katika mazungumzo yake amekuwa akielezea matarajio ya Marekani katika uchaguzi huu ambao ni kuona kwamba unaendeshwa kwa kufuata misingi ya kidemokrasia na uwazi. Chama cha mwisho kukutana nacho na kufanya mazungumzo hayo ni chama tawala CCM kilichowakilishwa na katibu wake mkuu Dr. Bashiru Ali, ambaye ameelezea kiini cha mazungumzo yao na mwanadiplomasia huyo aliyewasili nchini miezi miwili iliyopita.
Nimemhakikishia kabisa kwamba nchi yetu itaendelea kuwa ya amani wakati huu wa kampeni, siku ya kupiga kura na baada ya matokeo kutokea. Na yeye amesema kwamba nchi yake ingependa kuona tunaendesha uchaguzi huu katika hali ya amani, usalama, haki na uhuru.
Tanzania imewafungulia milango waangalizi wa kimataifa kuja kufuatilia uchaguzi huu, na tayari mataifa kadhaa ya magharibi pamoja na taasisi nyingine za kimataifa zimeelezea utayari wao kuwasili nchini kwa jambo hilo. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Tukisalia hapo hapo Tanzania, hali ya usalama inatajwa kuwa tete katika kijiji cha Kitaya kilichopo katika halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara baada ya kuelezwa kuvamiwa na kundi la watu wasiojulikana wenye silaha na kuwafanyia wakazi wa eneo hilo vitendo viovu vikiwemo vya mauaji na utekaji. Kijiji hicho kipo karibu na eneo la mpaka wa Tanzania na Msumbiji. Maftaha Nachuma ambaye ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini aliyemaliza muda wake ni mkazi wa asili wa kijiji kilichokumbwa na maafa hayo cha Kitaya na pia mwathirika. Nimezungumza naye na anaeleza zaidi.
Mimi ni naitwa Maftaha Nachuma, mbunge ambaye nimemaliza muda wangu, lakini pia nagombea hapa Mtwara mjini, lakini huko Kitaya ndio nilikozaliwa, ndio asili yangu. Tarehe 14 ile usiku walivamia watu majira ya saa 1 ambao wanasadikika kuwa ni Alshababi, lakini haijulikani sana.
Pale kijiji cha Kitaya ambako mimi ndio nimezaliwa hapo, na baba zangu, ndugu zangu wote wanaishi hapo Kitaya. Na walipovamia walikuwa wanapiga risasi za moto, wamechoma nyumba moto, wameweza kuchoma magari ya abiria moto, lakini pia wameteka watu. Miongoni mwa hao waliotekwa wengine ni ndugu zangu mimi, hawajulikani waliko, watoto babangu mdogo kama wawili hivyo hawajulikani waliko. Lakini nyumba, miongoni mwa nyumba zilizochomwa moto ikiwemo nyumba za baba zangu mimi, nyumba mbili zimechomwa moto. Lakini pia nyumba ya mgombea ambaye anagombea kupitia chama cha nchi kafu, anagombea ubunge, na duka lake naye pia zimechomwa moto na familia yake pia imetekwa, haijulikani iliko. Kwa hiyo hali ni mbaya, zaidi ya nyumba 100 na kitu zimeweza kuchoma moto. Lakini pia wamechoma hospitali, zahanati, wamechoma ofisi ya kata, wameharibu, wamefanya uharibifu mkubwa sana sana sana, na watu kadhaa hivi wameuawa, wengine wamechinjwa.
Hili ni eneo la mpakani. Watu hawa wanatokea upande wa Msumbiji au huku huku Tanzania kwenu?
Kwa maelezo wa watu wa Kitaya wanasema wametokea njia ya kulia na kushoto, lakini inasadikia kwamba wametokea upande wa Mozambiki. Na mbaya zaidi, baada ya kuingia walizunguka kile kijiji kwanza, wakawa wanapiga risasi za moto na mizinga na mabomu makubwa, wanafyeka misitu na nini, ili mtu yeyote asiweze kuingia pale kijijini. Alafu pale katikati kukawa kuna watu ndio wanafanya kazi ya kuchoma moto nyumba na ofisi na kuteka vijana na kuteka hasa watoto wa kike, na wengine wamewachinja watu kadhaa hivi na nini.
Kuna idadi inaonekana dhahiri, fulani ameuawa, fulani ameuawa.
Kuna watu kama wawili watatu hivi wamechinjwa, lakini mpaka sasa hivi ndugu zetu zaidi ya 9 hawajulikani waliko, ambao sisi tunawafahamu kabisa hawajulikani waliko. Na tunajaribu kuzungumza na vyombo vya ulinzi na usalama, wanasema wanavifanyia kazi. Taarifa rasmi hawajatoa bado, lakini watu waliopotea ambao hawajulikani waliko ni wengi mno, ni wengi, ni wengi, ni wengi, na hasa hasa watoto wa kike wenye umri kuanzia miaka 10 mpaka 15, 20 wamechukuliwa wengi sana, hawapo pale kijijini.
Ni mbunge wa jimbo la Mtwara mjini alimaliza muda wake, lakini pia ni mkazi wa asili wa kijiji kilichotokea maafa cha Kitaya, Naftaa na Chuma. Jitihada za kulitafuta jeshi la polisi kupata maelezo zaidi ya kiusalama kufuatia mashaka hayo hazikuzaa matunda. Umoja wa Ulaya umesema leo kuwa unaendelea kufanyia kazi makubaliano mapya Brexit na kutupilia mbali kauli ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuwa wako tayari kuondoka bila makubaliano, ukiitaja kama upuuzi, wakati ambapo mashaka yakiongezeka katika mazungumzo hayo tete kuelekea muda wa mwisho mwishoni mwa mwaka huu. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema baada ya kauli ya Johnson kwamba umoja huo unaendelea kufanyia kazi makubaliano na kusisitiza hata hivyo kwamba hilo halifanyiki kwa gharama yoyote. Katika ujumbe aliyoweka kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Twitter, von der Leyen amesema timu yao ya majadiliano itakwenda mjini London wiki ijayo kuongeza nguvu majadiliano hayo. Naye rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel, ambaye ndiye mwenyekiti wa vikao vya wakuu wa mataifa ya kanda hiyo, amerudia maneno hayo wakati wa kuhitimisha mkutano wa siku mbili wa kilele wa viongozi wakuu wa serikali na mataifa ya Umoja wa Ulaya, akisema wameungana na wamedhamiria kuwezesha kufikiwa kwa makubaliano.
We are totally united, totally determined
Tumeungana kikamilifu na tumedhamiria kufanya kazi ili kufanikisha makubaliano, lakini si kwa gharama yoyote. Na tulichosema jana kinabaki kuwa sahihi leo. Na unajua, Michel Barnier amejifunga kujadiliana. Tuko tayari kujadiliana na natumai hili litawezekana kupiga hatua mbeleni, lakini narudia, tumedhamiria kufikia makubaliano, lakini si kwa gharama yoyote.
deal, but not at any cost.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alisema mapema leo Ijumaa kwamba kama Umoja wa Ulaya hautabadili mwelekeo, hakutokuwa na makubaliano yanayoziruhusu biashara za Uingereza kuendelea kuingia soko kubwa la pamoja la Umoja wa Ulaya. Hii ilifuatia hatua ya mkutano wa kilele wa viongozi wa Ulaya siku ya Alhamisi kusema Uingereza ndiyo inapaswa kusogea katika mazungumzo au kuwa tayari kwa uvurugaji mkubwa wa kibiashara kuanzia mwaka 2021.
And from the outset, we were totally
Tangia mwanzo tuliweka wazi kabisa kwamba tulitaka mfumo wa uhusiano kama wa Canada wenye msingi wa urafiki na biashara huru, kwa kuzingatia maazimio ya mkutano wa karibuni wa kilele wa wakuu wa mataifa ya Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Hilo halitofanya kazi kwa washirika wetu wa EU.
Wanataka kuendelea kuwa na uwezo wa kudhibiti uhuru wetu wa kisheria, uvuvi wetu katika namna ambayo haikubaliki kabisa kwa taifa huru.
Unacceptable to an independent country.
Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amewaambia waandishi habari mjini Berlin baada ya mkutano huo wa kilele kwamba muda ulikuwa unayoyoma na ingekuwa vyema wakafikia makubaliano, lakini pia akasisitiza kwamba hili halitokuwa kwa gharama yoyote. Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema ni Uingereza iliyojiondoa katika Umoja wa Ulaya na hivyo wao ndio wanahitaji makubaliano zaidi ya Umoja wa Ulaya, huku akikanusha kwamba swala la uvuvi ndio limesababisha mkwamo kati ya pande mbili.
Ni taarifa yake Iddi Ssessanga.